Na mimi nikiwa kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini nimetokea Zanzibar. Nimekuja kuungana na wenzangu kuhusiana na swala zima la Bwana Mbowe ambaye anashajihisha Watanzania kushiriki katika maandamano ambayo hayana kikomo. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, mkumbuke kwamba Zanzibar ni kitovu cha vuguvugu la kisiasa. Tukizungumza maandamano, Wazanzibari tuliathirika sana katika swala zima la maandamano. Mheshimiwa Doyo alizungumza hapa kuhusiana wakati ule chama cha wananchi CUF walipofanya maandamano Zanzibar. Madhara yake ni nini? Kwanza, Wazanzibari wengi wamepata vilema, walipata ulemavu wa Zanzibari kwa sababu hakuna maandamano ambayo yako ya amani. Kuna baadhi ya wale waandamanaji walipata mihemko, wamekata mikarafuu mingi Pemba, wamekata minazi. Madhara yake sasa hivi Zanzibar nazi inauzwa shilingi 3,000 nazi moja. Na hii pia ni madhara ambayo yametokana na maandamano, kwa sababu watu walikata minazi, walikata mikarafuu. Lakini si hayo tu, hata miundo mbinu Zanzibar iliharibika. Watu walichoma mapira barabarani. Serikali inachukua gharama kubwa ya kutengeneza barabara, miundo mbinu. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, suala la maandamano ambayo hana kikomo hana nafasi kwa Tanzania yetu ya sasa. Lakini ikumbuke miaka 11 iliyopita Zanzibar hiyo hiyo kulitokezea kikundi cha Uamsho. Uamsho ule walifanya maandamano na wao pia kudai Zanzibar, Zanzibar ambayo ina mamlaka kamili. Madhara yake ni nini? Visiwa vya Unguja na Pemba tuliathirika na maandamano yale. Watu walichoma majumba, magari ya serikali yalipigwa moto, miundombinu ya barabara yaliharibiwa, kuna watu walikufa, kuna watu walipata ulemavu, na kuna wanawake na watoto walikuwa yatima. Kwa hivyo mimi niwaombe sana Watanzania, tusikubali kushawishiwa katika swala zima la kufanya maandamano ambayo si hayana kikomo. Tumeona ni juzi juzi tu mashehe wale ambao waliandaa yale maandamano walitoka juzi tu magerezani, na kuna baadhi ya wao mpaka sasa hivi wananchi wengine hatujui wapi walipo. Mimi niwaombe sana Tanzania, tukemee na tuchukie. Na niwaombe sana viongozi wa Chadema, Bwana Mbowe njoo Zanzibar tukueleze athari ya maandamano, maana mimi naona wewe huyajui. Tanzania hii iko salama. Wenzangu wameshasema tuunge mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Tusome filosofi za 4 R's za Mama Samia. Maandamano haya hatakuwepo. Kama Chadema mnataka suluhisho la Tanzania hii, basi bora mngeshinikiza kamati ya Baraza la Vyama vya Siasa. Tumuombe msajili wa vyama vya siasa aitishe baraza la vyama vya siasa. Kama Chadema mna hoja, njoni katika baraza la vyama vya siasa tuje kuzungumza siasa na kuifanya nchi hii iwe salama. Tukifanya hivyo, basi Tanzania hii itakuwa na amani na utulivu. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, niwaombe sana vijana, tusikubali kushawishiwa Mheshimiwa Doya alisema hakuna kiongozi hata mmoja mkuu wakati ule wa CUF aliyekuwa mbele katika maandamano. Na kwa taarifa za chini chini waambie, si Mbowe si mwenziwe, tayari familia zao shaziondosha. Waandishi wa habari, tafuteni huo ukweli, na wananchi wa Tanzania mjue hilo. Mimi ni mwasi sana Mbowe, wacha hiyo tabia na viongozi wenzio kuwashajisha Watanzania waingie katika vurugu. Na nimuombe IGP na kamati ya ulinzi na usalama taifa tuchunguze wanataka nini hawa. Lakini niwaambie kwamba Tanzania, Chadema hawana dhamira njema za kutaka Tanzania hii iwe na amani. Kwa kumalizia, nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kama wenzangu walivyosema, turudi katika meza za majadiliano, na nafasi hiyo bado tunayo. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wote tuchukie na kulaani maandamano ambayo yameandaliwa na Chadema.